Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi ina kiki na kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na Chibu Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. By the way, hii story kidogo ngoja tukuanzie ili upate mchakato rasmi au mchakato halisi jinsi ambavyo ulivyo. Unakumbuka kipindi cha nyuma tulikuletea stori moja hivi ambapo Billboard walikuwa wamemtaja Davido, Wizkid pamoja na alikuwa ni Davido, Mr Eazi pamoja na Tiwa Savage, au sio? Ya Davido, Mr Eazi pamoja na Tiwa Savage walikuwa wametajwa na Billboard kwamba ndo wasanii ambao kiafrika wanakuja juu sana. Manake walimwacha Diamond, wakamwacha Burna Boy, wakawaacha wengine wote, wakasema Davido, Mr Eazi pamoja na Tiwa Savage ndo wasanii ambao Billboard iliwaona kutoka Afrika ambao wanakuja kwa kasi sana. Nadhani hiyo taarifa tulikuletea, Diamond kidogo walimuacha. Lakini kwa sasa hivi stori kubwa ni kwamba Billboard wameweza tena kumwona Diamond na wamemchukulia katika kitengo chake mwenyewe. Unaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo jamaa huyu kapewa kitu kikubwa, yani kachukuliwa katika nafasi yake mwenyewe ambapo hajagongana na msanii yoyote yule. Billboard wanasema kwamba Diamond ndo msanii ambaye kwa sasa hivi anatakiwa kuigwa na wasanii wote duniani, sio tena Afrika, duniani.
Yeah, duniani, sio Afrika, duniani.
Yani msanii ambaye anatakiwa kuigwa duniani kote na wasanii wengine wote Kwa strategies ambazo anazitumia katika kuendesha mziki wake katika YouTube.
Wote duniani.
Sasa iko hivi, Billboard wameweza kuandika makala ndefu kweli kweli kwenye ukurasa wao na wamesema kwamba Billboard wameachia makala wakieleza namna ya kupata mafanikio kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube, huku wakimtolea mfano star wa mziki wa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Anasema makala hiyo imeandikwa wanamziki wa Marekani wanaofuata njia za kutoboa kwenye YouTube wanapaswa kusoma mikakati ya kufanya na kuachia video kutoka kwa wasanii wa Kiafrika. Yaani wasanii wote ambao wapo Marekani ambao wanataka kutoboa kwenye mziki kwa kupitia YouTube, basi wanapaswa kusoma mikakati ya kufanya na kuachia video zao kutoka kwa wasanii wa Afrika. Wasanii wa Magharibi wanaweza kujifunza kutoka kwa kile wanachofanya wasanii wa Kiafrika, haswa wale ambao wamefanikiwa kimataifa. Amezungumza meneja wa YouTube Trend ambaye ni Kevin Minan, ambaye amesimamia ukusanyaji na uchambuzi wa data za chati za kimziki za YouTube. Imeelezea kuwa alivutiwa sana na mbinu pamoja na ubunifu ambao anautumia msanii wa Bongo Flava ambaye ni Diamond Platnumz kwenye chaneli yake ya YouTube. Anasema Kevin Minan huyu anaendelea kwa kusema kwamba ukubwa wa Diamond kwenye YouTube ni wa kustajabisha, akiwa na subscribers milioni 3.6 na zaidi ya jumla ya views milioni 980, huku asilimia 80 ya watazamaji wakiwa wanatokea nje ya Tanzania. Anasema kwamba Mei 1, 2019 hadi Mei 1, 2020 watazamaji wote asilimia 80 kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz walitokea nje ya Tanzania, au sio?
Diamond Platnumz. Kwa maana yake wale tunaanza kuangalia wale mahaters, kumbe yaani wana ambao wanasema ngoma yake itembei, mara nyingi sana wanaomsupport ni watu wa nje, kumbe Diamond bana, watu wa nje asilimia 80 kwa muda wa mwaka mmoja, kubwa sana kwa asilimia 80.
Ya wanamsupport nje, watu wa nje tu asilimia 80, we ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kuanzia Mei 1, 2019 mpaka Mei 1 ya 2020. Billboard wameeleza kuwa msimamizi huyo wa YouTube Trend alishangazwa sana kukuta Diamond ameweka zaidi ya video 600 kwenye mtandao wa YouTube. Hapa jamani, video 600 hizi msije mkashangaa kwamba video 600 mbona sio nyimbo, yani kila kitu ambacho Diamond anakuwa anakiweka behind the scenes, sijui documentary tofauti tofauti, kama kwenye wimbo wa JJU ametoa mpaka ile animation, kuna video yenyewe, kuna hii show, sijui yani kuna vitu vingi, yani kuna madansa, sijui kuna nini.
Nyimbo sio nyimbo yani, anakiweka animation, yeah. Kuna show, kuna madansa, yani kuna ile challenges, yeah.
Anasema kwamba kwa kweli ilibidi nichunguze mara mbili ili kuhakikisha kuwa ilikuwa ni sawa, manake mwenyewe hakuamini video 600 ndani ya mwaka mmoja. Anasema kiukweli ilinibidi nichunguze mara tatu ili kuhakikisha kwamba ni kweli.
Anasema kwamba amesifia kuwa Diamond anaweza kuweka hadi video 20 akitangaza official video moja tu, huku akiutolea mfano wa wimbo wa Jeje ambao ukiachana na official video kuna dancer video, kuna cartoon video, kuna lyrics video pamoja na official audio.
Kwa maana yake inakuwa ni anapost zote kwenye nani, kwenye channel yake ya YouTube moja,
Yani inaweza ikawa ni video moja, lakini yani official video ni moja, lakini kuna sijui dancer, sijui kuna animation, sijui kuna katuni, kuna behind the scene.
ya kuna cartoon nini, alafu unakuwa na kama ya mambo mengi vingi sana.
Yani video moja inazaa vitu vingi, au sio?
Sure.
Anasema kwamba kwenye makala hiyo Billboard wameeleza kuwa kwenye uchunguzi wao wamegundua kuwa wasanii wengi ambao wamefanikiwa kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1 basi huwa wanatazamwa zaidi na watu wa nje ya nchi zao. Wakisema Kevin Minan amewahi kufanya uchunguzi wa kuangalia chart ya top 100 ya Tanzania na Nigeria. Kulikuwa kuna nyimbo 8 ambazo zina trendi pote, huku Tanzania na Marekani zikiwa na nyimbo 4 ambazo zina trendi pote. Kwa jamaa amefanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba au na kugundua kwamba ukiweka video kwenye YouTube unakuta hiyo video haitazamwi sana nchini kwako, inatazamwa na nje ya nchi.
Yeah. Yeah, kweli. Nchi ya kweli.
Ndio maana unakuta hata hii karantini, tena hii karantini nahisi ndio itavunja rekodi, kwa sababu hii karantini wa Tanzania kama hawaelewelewe hivi.
Yeah. Sana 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 kwa sasa hivi. Hawaelewi, alafu watu wa nje ndo watu wakiangalia zile nani canteen challenge moves yenyewe ndo yaani watu wa nje ndo wengi sana kuliko watu wa ndani ya kweli.
Watu wa nje ndo wengi kuliko wabongo hapa.
Kwa maana yake watu wa nje wamekubali sana.
Na wamekubali.
Kwa hiyo tumekuja kuona kumbe mapokezi ya Diamond kibongo bongo waga ni machache sana kulinganisha watu wa nje.
So hapa hivi anasema kwamba 80% ni kutoka nje, 20% tu ndio wanatoka ndani.
Asilimia 80 kutoka nje ndo watoka ndani ya Tanzania.
Kwa Tanzania tumsupport Mondi.
Sio walio wengi hawamsupport bana. Walio wengi of course bana.
Na pia kubariki kwao.
Hapo ndo yeye mwenyewe ameprove bana. Unajua nilikuwa nategemea ile asilimia 80 itakuwa ni ya Watanzania.
Kweli.
Alafu wale 20 ndio hiyo nje, lakini kumbe imeenda vice versa. Asilimia 20 tu ndio wanaomsupport Tanzania. Alafu asilimia 80 yote natoka nje.
Kutoka nje.
Lakini hata hivyo asilimia 20 ni wengi sana kama ni wengi, kwa sababu unajua awe 80 ni mataifa yote ambayo yako nje.
20% eh? Kweli.
Kwa hiyo maana yake kwa kibongo bongo wengi sana, ni wengi sana.
20% ni kibongo bongo tu. Wengi mno.
Ni wengi mno kwa sababu watu wanaotumia Android phone, iPhone ni wachache sana kibongo bongo.
Kweli.
Kwa maana yake ni wengi kwa asilimia 20 hiyo.
Yeah, ni wengi kwa sababu ile nyingine sasa maana yake inaganika duniani kote.
Ile ni dunia nzima, alafu kuja kuangalia dunia mataifa ni mengi sana.
Okay. Kweli.
Kwa hiyo asilimia 80 ni kawaida kuwa kuichukua wenyewe kuichukua hiyo.
Yeah. Bwana Diamond ndo kapachikiwa bwana huko bwana kwamba yeye bwana awe ndo mfano wa kuigwa na wasanii wote ambao wanataka kutoboa kidunia.
Wa kuigwa. Kweli.
Wanataka kutoboa kidunia, hata wale ambao wako huko kama wanataka pia kusikilizwa kidunia, manake ambao wako Marekani wanataka kusikilizwa Tanzania, basi inabidi wafanye tekniki ambazo Diamond waga anazitumia katika kufanya au kuposti vitu vyake kwenye YouTube channel yake.
Yeah.
Ni kitu kikubwa.
Yeah, sure. Sana.
Diamond mwenyewe kaposti anakujipongeza.
Anafurahi. Anasema kikubwa ni dua, kufanya kazi kwa bidii na kukata tamaa.
Kikubwa dua tu.
Yaani mwenyewe amefurahi kwamba one day, kwa sababu unajua Davido na nani na Tiwa Savage na Mr Eazi baada ya kuwa wamepostiwa na Billboard kwenye cover walifurahi sana.
Na kutokata tamaa.
Sasa leo hii sasa Diamond amechukua kwa mfano wasanii wote wamwige kupitia yeye anachokifanya ili aweze kutoboa YouTube, unaona?
Fly sana. Kupitia yeye.
Maana yake ni mtu ambaye kapiga step kubwa sana ise.
Step kubwa sana.
Billboard bana sio issue kidogo sana kutajwa kule.
Kule wanafuatiliwa kina Chris Brown, kina Beyonce kule ndo wanakuta wanagalagala kule.
Yeah, sure. Sana sana.
Kina wanashinda kule, wanalala kule kina Jay-Z, wakina nani.
Yeah, kwa ni wasanii wakubwa tu wa kidunia.
Kwa hiyo kitajwa kule maana yake ni kwamba wewe unatazamwa duniani.
Sana sana. Kwa watu wataanza kufuatilia sasa hivi kwamba huyu Diamond ni nani ambao watu walikuwa wamfuatilie, watamfuatilia zaidi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.